Naam, mwana BT Max, karibu tena tuanze pamoja movie yetu hii. Chuma kinaitwa Love at the Gate. Kinaanza hapa, mzee na kijana wake huyu. Anamuuliza, umejiandaa mapema leo kwa ajili ya kutoka? Anasema ndiyo, naamini unatambua nini unatafuta eh? Anasema ndiyo, basi nakutakia kila la heri katika mapambano yako. Huku upande wa pili anaonekana binti akifanya usafi. Mara anakuja mwenzake anamuita Dorcas. Anasema kwa nini umeweka comment kwenye peji yangu ya TikTok kwamba eti mimi ni mfanyakazi wa ndani? Yaani huyu dada kajibrandi zake kwenye mjengo huu kama kwake vile, kaweka posti. Huyu sasa Dorcas mwenzake akachomoa betri, anasema wewe ni mfanyakazi wa ndani. Wakati mabishano yanaendelea, bosi wa huyo alitoka hapo anawazumu tu. Binti anasema hujui kuwa nakuza mimi peji yangu ili niwe influencer mkubwa, wewe unaniletea uchawi eti una comment comment tu kwamba mimi ni mfanyakazi wa ndani. Noma sana pale. Dorcas anamcheka tu, anasema unajisahau sana. Wanabishana mno mpaka madam anaona ngoja ashuke pale. Akasema nyie nyie, hebu kimya bwana. Wanashangaa pale wamekutwa kwenye mzozo. Madam huyu anaitwa Madam Miranda, anauliza nini kinaendelea hapa. Huyu sasa Nkechi anasema Dorcas amecomment kwenye peji yangu, ananiletea uchawi tu. Dorcas naye anashambulia pale. Sasa Madam Miranda akasema hataki maelezo, ila lile jambo likijirudia tu tena basi watabeba mabegi warudi makwao. Pale wanasema tumejikanyaga leo. Anaondoka Nkechi, anamwambia Dorcas, jichanganye upost kwenye peji yako, nije na mimi nikuandikie mabaya zaidi ya yale ulionifanyia. Yaani mule wanaoneana wivu tu, kila mtu anataka kuwa star. Hawa safari yao itakuwa fupi humu. Nkechi sasa yupo na bosi hapa, unajua ile unampamba bosi mpaka unakosea eh? Ndo huyu sasa alichokuwa anafanya hapa, anasema ukivaa hii ya kijani unakuwa kama mchakato ule wa photosynthesis ule. Aisee, bosi anasema kwa hiyo unanifananisha mimi na hiyo mimea eh? Anashtuka sasa, hapana bosi, namaanisha utapendeza tu sana. Anaulizwa vipi hii? Anaanza tena sasa, hiyo ndo penyewe unakuwa kama queen hivyo wa Uingereza, yaani unapoenda lazima watu wakuangalia wewe. Huyu chawa sio mchezo. Ananyanyua hiyo tena, anaanza kumwaga sifa tu, anasema hapa sasa ndo mwisho. Yaani hata Dr. Jide akija hapa nyumbani anasahau kama kuna wagonjwa wengine anatakiwa wafate, anakuwa anakuangalia wewe tu. Unaambiwa madam mwenyewe kachoka hapa, hana mtu, yeye kila kitu ni kizuri, anajua kusifia tu. Dorcas huyo anaandaa msosi, kumbe Dr. Jide huyo ilibidi aje huku mjengoni. Madam kamkuta hapa, anauliza umepanga kila kitu sawa? Dorcas anasema ndiyo, lakini ilibidi aulize kwamba yale yote yanaandaliwa kwa ajili ya Dr. Jide tu ama kuna mgeni mwingine? Madam nasema ni huyo tu. Na kwanza anakuja kufanya nini hapa? Anakuja kufanya check up tu ya kawaida kama ya kila siku, hakuna kingine. Dorcas anashangaa, check up tu ya kawaida ndo unamwandalia vitu vyote hivi kweli? Aisee, maana yake Dorcas anaanza kuhisi labda kuna kitu kati ya madam na Dr. Jide huyo anayekuja hapa. Anasema mbona hujaweka wine humu? Dokta anatakiwa kurefresh baada ya kazi ya muda mrefu. Ah, bado Dorcas anashangaa, sasa waini tena ni ya nini kwa dokta? Hawa watoto wana mashaka, huyu dokta kweli ama kuna mambo madam anakuja kusaidiwa ya kiutu uzima tena, si unajua zile. Wakakutana jikoni sasa, huku saa ngapi wasianzishe umbea. Nkechi anasema hivi, hii anakuja kufanya routine check au Christmas party? Dorcas anasema niseme tu kweli, madam anampenda Dr. Jide, basi anazuga tu hiyo routine check yake haina maana kwanza. Hawa watoto hapana mno, acha kwanza wanaswe ndo watajua nini wanakisema. Wameanza mpaka kumjadili huyo dokta kwamba unadhani hajaoa, basi wanasema anaweza kuwa single, maana havagi hata pete. Wanabishana mno kwamba wanaume wa Nigeria usiwaamini kupitia pete. Basi wanashauriana eti wamtafute huko kwenye peji ya mitandao, labda wataona familia yake. Wanasearch jina hapo, wanakuta huyu mwingine yupo Canada. Sasa sio huyu, angalie hebu mwingine. Kufungua tena, wanakuta huyo mwenye jina kama la Jide ana six pack. Wanasema sio huyu bwana, madam angepata kama huyu tusingekaa humu, si angemganda huyo. Wanafiki hawa watoto wanafika mbali sasa. Dorcas anaibua hoja kwamba mimi mpaka namwogopa madam, yani nyumba kama hii na hela zote, eti hana mume hana mtoto, yani inashangaza. Nkechi anasema ingekuwa mimi basi ningebagaza mali, sio tu Nigeria hapa, mimi nisingekaa hapa, ningekuwa huko nje. Du, hatari sana hawa watoto. Haya sasa, kumekucha, gari ndogo hii imenyoka mno, inakuja hapa, bila shaka ni Dr. Jide. Anapiga honi, lakini geti halifunguliwi hata kidogo.
Huku ndani mjomba wako Gateman huyu amekula zake usingizi. Dr. Jide alijaa upepo mno, akaona amvutie waya tajiri ndani. Madam anapokea tu pale. Hello the good doctor, natarajia sana ujio wako hapa. Anasema Miranda, nipo kwenye geti lako hapa kwa takriban dakika 30. Miranda anashangaa, dakika 30? Jamaa anasema nimepiga honi, mlinzi wako hajafungua geti mpaka sasa. Miranda anasema nakuja. Aisee, anatoka hapa anakuta chuma kimekula njozi kama zote. Akawaita Dorcas na Nkechi pale, akasema leteni bakuli sasa la maji baridi haraka. Basi jamaa pale anapigwa maji na madam wengi kama lote mpaka anataka kukiwasha pale. Dorcas na Nkechi sasa si kwa kuruka vile, anaambiwa kafungue bugeti huko, acha hizo. Aisee, ndani sasa Dr. Jide anaanza kwa kumsifia madam kwamba anaonekana mrembo mno. Madam anasema ni kawaida tu mbona, lakini jamaa alizidisha sifa sana tena na tena. Basi baada ya pale akasema lete mkono wako, hebu tuanze kazi. Basi pale Dr. Jide kamaliza kazi yake, anasema upo sawa tu, kikubwa zingatia, usiruhusu sana stress kwa sababu sio nzuri na hicho kidogo kinaonekana ndo kinakutawala. Madam anasema stress hazikwepeki kwenye nyumba kama hii ukiwa peke yako. Dokta anasisitiza jipe muda mwenyewe, basi pumzika. Unaambiwa pale kila mtu anatamani kuvuta mpira kwake, lakini wanaogopana fulani hivi. Baadaye sasa dokta anasema nafikiri natakiwa kuondoka mimi. Madam anasema oh dokta, tafadhali kuna lunch kwa ajili yako. Aisee, mle ndani kuna mambo yanatengenezwa kitaalamu mno. Dokta alijaribu kukwepa, lakini mrembo Madam Miranda huyu anakazia pale, hakuna linaloshindikana. Basi pale madam anaanza kujiongelesha tu, oh, inaonekana kazi ya udaktari inachosha sana, umefika hapa una uchovu mno. Basi dokta anasema kawaida, kuna muda unazidiwa tu na wagonjwa, kwa hiyo unachoka kimwili na kiakili pia. Madam akapiga pasi fulani vya upendo akasema, basi kama ni hivyo, ukijihisi kuchoka sana na mizunguko hii iwe moja ya sehemu yako ya kupita kupumzika. Dokta anaona kupumzika tena wazito hapa. Miranda anazidi kuongeza mitego tu kwamba nyumba yangu ina ukimya na ina utulivu mno, kwa hiyo unakaribishwa muda wowote. Jamaa anauliza una hakika na hiyo? Madam nasema nisingekuwa na uhakika nisingesema hayo. Basi dokta anasema nakuamini, lakini yani pale wote wameshaelewa mchezo, lakini ndo basi tu kuchelewesha mambo humo. Ah, mistaki bana. Siku nyingine hii dereva wa madam ndo anafungua geti baada ya honi nyingi na mlinzi afungui. Unaambiwa ile ndo ikawa siku ya mwisho ya kibarua kwa mlinzi wako hapo wa uongo. Anatolewa humo ndani, haamini macho yake. Ndugu zako sasa hawa Dorcas na Nkechi ndo machawa Pro Max sasa, kazi wanaifanya zaidi ya maelekezo, hawana jambo dogo. Unaambiwa huku anaingia ndani, anakutana na anti kafika muda, anamuuliza umefuata nini humu? Anti anasema yani unaniambia hivyo na nipo kwenye nyumba ya kaka yangu? Unaambiwa pale ni mabishano tu. Anti anasema wewe ni mtu aina gani? Kama ndugu wote umewafukuza humu, huna mume, huna mtoto, tamaa kukaa peke yako unatoa wapi? Madam anamwita Roslyn. Mama anapagawa, anasema yaani unaniita mimi kwa jina langu kweli, we kiboko? Basi madam akasema kwa ustaarabu tu naomba utoke humu ndani kwa hiari yako, sitaki kukuona. Anti Mbisha anasema ili tuelewane vizuri, tafadhali naomba uuze tu hizi mali zote utugawie ndugu wote pesa ili kila mtu abaki na amani. Pale sasa anamchanganya tu Madam Miranda, anafanya mchezo sana. Basi unaambiwa kama kilichomkuta afande ndicho anachofanyiwa anti hapa, naye ilibidi atolewe kama mwizi yani. Dr. Jide muda ule ndo alikuwa anaingia naye, anakuta kimbunga humu, anashtuka sana, anaona huyu Miranda kumbe ndo wa moto hivi, noma sana. Wazee wa kazi chafu sasa. Dorcas na Nkechi wakaingia kazini, dakika tu mtu yupo nje. Dokta akaambiwa aingie yeye ndani. Huku ndani Dr. Jide ilibidi aulize kwanza, kwa nini umemfanyia hivyo anti yako? Miranda anasema ilitakiwa iwe hivyo na wajua ndugu zangu. Jide lakini akahoji, lakini mbona kwenye jumba kama hili, mbona ingetosha tu kuishi nao? Miranda anasema ndugu zangu ni wazuri, namaanisha wazuri tu ukiwepo na hela na mambo yakiwa yanapendeza hivi. Watu wa namna hiyo sina haja ya kuishi nao, nimeridhika kuishi na huyu Dorcas na Nkechi. Mungu kanijalia hao, angalau wanafanya akili yangu iwe bize. Basi Jide akaona isiwe shida sana kuingilia mambo yale, akasema tu naamini unaendelea vizuri. Miranda akasema ndiyo, nimekaa sawa kabisa. Basi akasema mimi niondoke kama upo sawa. Akaambiwa asubiri kwanza apate lunch. Duh, Jide anaona zile kea mbona noma sana. Huku njiani anaonekana mjomba wako huyo tulimuona mwanzo kabisa anatembea zake, Anakuta kuna bango kwenye geti hili kwamba kuna nafasi ya kazi, lakini kitengo cha security pale ndiye anayehitajika. Akaangalia, akataka kuondoka, lakini akasema wacha nirudi tena. Akagonga geti pale na bibi Nkechi ndiye aliyekuja kumfungulia. Nkechi sasa anasalimiwa tu, kaanza mambo yake. Mara anasema damu ya Nebukadneza, kaka yangu, habari yako? Wamekwambia kuna mdada mzuri anaishi humu eh? Basi ndo mimi. Eh, bibi huyu hajambo naye, kwa spidi tu hatari. Jamaa anasema nimekuja kwa ajili ya kazi. Nkechi anauliza kazi gani? Nafasi ya kuwa mlinzi mmeandika hapa. Nkechi anashangaa, we mzima wewe? Yaani mlinzi iwe wewe? Basi mapi haya? Jamaa anasema naelewa, lazima ushangae, lakini naomba mimi. Nkechi alikubali jamaa ingie ndani, lakini maneno hayamuishi. Huyu binti anamsifia jamaa hatari, ndani humu watapata sasa handsome boy. Akaja kumwita madam huku anasema tumepata mtu mama, yaani huyo unaambiwa ni hatari, atakuwa ni prince of the gate man, sio mlinzi tena kama yule aliyetoka. Madam akasema eh, jamani, mwambie bwana sebleni nakuja. Ndio huyo Nkechi kamleta mwamba hapa, anamwambia tulia na ujiamini. Huyo hapo kwenye picha ndio bosi, lazima akupe kazi. Basi ni moto tu humu. Madam kafika hapa anasema ni wewe? Jamaa akasema ndio. Amekaa pale anamuuliza uko sawa? Jamaa anasema niko vizuri. Basi niambie kidogo kuhusu wewe. Jamaa anasema naitwa Kenneth, Kenneth Agumba, lakini watu wengi huniita Kenny. Ni mtaalamu wa banking na finance. Naishi na baba, mama yangu amefariki, na najua kuifanya kazi hii kwa sababu nimewahi kutumikia mgahawa mmoja kama security. Dorcas kaja hapo naye anashangaa, yani huku hakuna mzima, wote wehu tu humu ndani. Anasema handsome boy, madam anamwita ka Dorcas. Eh, anaona mtu kazubatwa. Basi mwisho wa siku aliambiwa aende home aje na CV yake ili aone kama atapata mchongo humu ndani. Akaambiwa aache namba za simu, atapigiwa aambiwe aje lini. Kumtoa tu nje hapo anashindana. Eh, ni kazi kweli. Sasa tuishie hapo kwanza sehemu hii. Angalia kipande kingine kinachofuata ndani ya chaneli yetu ya BT Max uweze kufurahia zaidi. Asante.